Watazamaji wa Pure Africa TV na wasikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, karibu tena ndani ya Dawati Siasa, nami Hezron Marwa, na leo niko na kiongozi ambaye niko naye ndani ya dawati la siasa. Acha akajitambulishe ili ukaweza kufahamu anaitwa nani. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Asante kwa hii nafasi. Kwa majina ni Magwe Moses. Magwe Moses ni mwakilishi wa watu wa Tagare.
Ndio.
Na ninashukuru kwa sababu umeleta hii nafasi ndio tuongee na wananchi.
Ndio, ndio.
Nafikiri ni muhimu sana na ni kila siku ninapoongea huwa nasema hii nafasi ni watu wa Tagare walinipea. Kwa hivyo huwa sichoki kuwashukuru kwa sababu walinipatia nafasi ya kuongea kwa niaba yao.
Ndio. Ndio. Okay.
Na kila siku nitafanya hiyo bila kusita. Nashukuru.
Kwa sasa hivi mheshimiwa, niseme kwamba una miaka 3 rasmi ya kutenda kazi ndani ya Tagare Ward, lakini pia ndani ya serikali ya Migori County. Labda unaangalia una estimate kwenye asilimia ngapi ya utendaji kazi wako?
Ni ukweli ya kwamba sasa ni miaka 3 imeisha tangu tuingie ofisini, na ni ngumu sana kufanya estimation mi kibinafsi kusema hiyo ndio percentage, kwa sababu ninafikiri hiyo inafaa kuwa kazi ya wananchi.
Ndio, ndio.
Ndio wanafaa kuniambia kwa sasa tunaona umefanya vizuri ama hujafanya vizuri. Lakini pia kwa sababu mimi nasikiza na ninafanya hiyo kazi, ningesema siko vibaya sana kulingana na majukumu yangu, hasa yale nimepewa kufanya.
Okay. Ndio, ndio.
Unajua kitu ingine yenye nimeshinda nikisema na nitaendelea kuisema ni watu wengi hawaelewi kazi ya MCA ni nini. Watu wetu kabisa wengi, na si shida si wao. Shida ni sisi wote, sisi wanasiasa na pia wananchi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ukitaka kura, kwa mfano mimi wakati nilikuwa nataka kura, nilitembea hii ward yote nikiomba watu kura.
Ndio.
Lakini kwa zile vikao nilifanya, kwa sababu nilikuwa ninapenda sana kufanya vikao za watu wachache kwa vijiji tunaongea. Sasa zile mikutano nilifanya nyingi, wananchi walikuwa wananiambia shida wako nazo, na walikuwa wananituma nikienda huko bunge niende kutatua hizo shida.
Ndio, ndio.
Na unajua kama nimekuja kwako nataka kukusikiza, umeniambia shida zako zote, ukinipa nafasi ya kuongea, nianze kuongea maneno tofauti na zile shida zako, unajua ni ukweli hatuta connect.
Ndio, ndio. Yes, yes.
So kwa sababu ndiye mconnect na wananchi. So ilikuwa ukiambiwa shida ni maji, shida ni barabara, shida ni daraja, shida ni hospitali, shida ni kazi. Hizo ndizo vitu watu walikuwa wanataka. Sasa kwa mazungumzo yako lazima ukubali yane na wao ya kwamba hizi vitu nitazifanya, ndiye waone ya kwamba una resonate na wao.
Okay.
Kwa sababu ukifika huko uanze kuwaambia, unajua mimi nimekuja kuomba kura, lakini kazi nataka kufanya ni oversight. Kazi nataka niende kufanya ni legislation. Kazi nataka niende huko kufanya ni representation.
Yes.
You will not connect with the people.
Okay.
Na kama huta connect na watu, itakuwa ngumu kukupatia hiyo nafasi. So ndio unaona mara nyingi wanasiasa ni ukweli huwa wanadanganya wananchi.
Okay.
Kwa sababu unasema utafanya vitu zenye hata hauna uwezo wa kuzifanya.
Okay.
Kimandate, kikatiba, hata uruhusiwi kuzifanya. Lakini kwa sababu hiyo ndio watu wanataka kusikia kwa huo wakati, inabidi unafanya nini?
Unawafurahisha.
Unasema, si kuwafurahisha, lakini ni kujaribu kuconnect na wao. Ndiye waone ya kwamba unaelewa pia zile changamoto wanafanya nini?
Wana.
Wanapitia. So most times hivyo ndio inakuaga. Na ndio sababu nakwambia sasa, kwa mfano hiyo yenye unaniuliza utendakazi. Majukumu ya MCA ni tatu.
Okay.
Kuwakilisha wananchi, kuhakikisha kwamba serikali iliyochaguliwa ya county government inafanya kazi, na kutengeneza sheria.
Okay.
Kwa hizo majukumu tatu, hakuna hata moja ya kuchimba maji, hakuna ya kulima barabara, hakuna ya kujenga daraja, hakuna ya kujenga darasa ya ECD. Hizo zote hakuna. Hiyo ni kazi ya executive purely.
Oh. Okay.
Lakini sasa hata wewe si uko hapa, unaweza enda uambie wananchi alafu wakupee kura? Hakuna mtu atakupatia kura.
Hawezi wakakuelewa.
Hawaelewi na hawakuelewi. So ndio nilikuwa nakwambia Kama ni ile kazi wananchi ninafaa kufanya, mi nimefanya naweza sema ni 80%. Ninaifanya vizuri sana. Huko assembly maneno ya oversight nafanya vizuri. Hizo committee zenye niko, ni ukweli ya kwamba huwa tunachangamka kuhakikisha ya kwamba tunaweka on toes the executive ifanye kazi inafaa kufanya.
Okay.
Ikifika kwa representation, mimi ninakuwaga kwa ward, nasikiza wananchi, ninapeleka maoni yao. Ikifika maneno ya legislation, pia miswada yote ya bunge yanayokuja huko, mimi hushiriki kuchangia.
Okay.
Na nafikiri nimekuwa vocal tu kwa maneno mengi ambayo yamekuja huko assembly, na hata sasa ninaandaa maneno mengi tu huko assembly. Kwa mfano tunavyoongea kwa sasa, niko na statement kama 10 ambazo ninapeleka assembly from next week.
Okay.
Kuna maneno ya employment, sababu hiyo ndio kazi yenye mimi nafanya. Watu wameandikwa kazi kwa hiyo miaka 3. Lakini ni ukweli ya kwamba mimi sijui nani ameandikwa, sijui watu wangapi wameandikwa kutoka kwa wodi yangu na kwa wodi zingine.
Okay.
Lakini najua kazi zinatangazwa, watu wana apply, hata watu wetu hapa wa Tagare wana apply. Saa zingine hawakui shortlisted, saa zingine wanakuwa shortlisted. Lakini hakuna clear communication kutoka kwa executive ama kutoka kwa hiyo Public Service Board ambayo inatuonyesha watu waliapply ni 200, waliokuwa shortlisted ni 100 na waliopata kazi ni 50. That communication is not there. There is lapse completely. Na sijui sababu ni nini muhimu. So kuna statement ninapeleka huko assembly, ninataka watu waambie tangu hii serikali ilipoanza ilishika mamlaka
Ndio.
August 2022, waniambie wameandika watu wangapi
Kutoka Tagare.
kutoka Tagare, kutoka Masaba, kutoka Nyamosense, kutoka ward zote za Migori.
Okay.
So ni information yenye nataka across the ward, the county. Nataka kujua kila ward imepata watu wangapi.
Ngapi?
Kwa sababu kwa mfano kuna kazi ziliandikwa juzi watu kama 400. Hesabu yangu ya haraka haraka nilitaka Tagare watu wangeandikwa 10. Lakini pita pita zangu ninajua tu mtu mmoja mpaka kwa sasa. So sijui kama kuna wengine 9 wenye sijui ama ni mmoja tu alifanya nini?
Alifuzu.
Aliandikwa. Nikisikiza huko Masaba nasikia pia kuna mmoja. Hapa Nyamosense nasikia kuna mmoja. Sasa hizo ni nafasi tulifaa tupewa 30, 30, 30 chances. But information niko nayo saa hii ni kama ni But you see, I cannot talk with a lot of confidence about that kwa sababu sina data.
Watatu. Okay.
So ndio nataka kuomba ile commission ya Public Service Board ituletee huko bunge, tuangalie venye watu wameandikwa kazi, tuone kama kuna usawa, tuone kama regional balance inafanywa, tuone kama Wakuria, Waluhya, Wasomali, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo wenye wako katika hii Migori County wote wanapewa nafasi sawa ya kupata hizi kazi, kwa sababu kisheria inafaa kuwa hivyo. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya ile majukumu ninafanya. Na si hiyo tu, sio tu hiyo maswali niko nayo. Niko na maswali kwa kila department ya Migori County sasa. Nimefanya pia mabarua zenye ninapeleka huko assembly. Ninataka kila department maji, nataka wanieleze zile kazi wamefanya Tagare Ward tangu waingie mpaka leo ya maji.
Department ya maji.
So hii nina preempt, ninajaribu kuambia what they expect.
Okay.
So ninataka waniambie Tagare wametengeneza ama pesa ngapi wameallocate yenye imekuja Tagare. The same thing hiyo inaenda kwa department ya agriculture, department ya
Trade.
trade, department ya, okay, in short, in a nutshell, all departments ziko Migori County niko na statement yao wakiniambia what they have done in my ward.
They are going to receive your letter. Okay.
That is specifically for my ward. Kwa sababu nilikuwa nimeahidi wananchi ya kwamba ninafanya kitu inaitwa midterm review.
Okay.
Midterm review ni kuangalia utendakazi wa serikali, kwa sababu tuliwapatia muda. Sisi tumekuwa tukiapprove budget wakienda kufanya kazi. So ninataka kuangalia na nitembee na wananchi tuwaonyeshe ile kazi hii serikali imefanya. Kuna watu wengine wanasema hii serikali haijafanya kazi. Inaweza kuwa ukweli ama Lakini sasa hiyo ripoti ikija, then tutakuwa, unajua kuna vitu zingine pia hata hapa kwa ward zinafanywa na ujui.
Uongo. Okay.
Kwa sababu kazi yangu najua si implementation. So there are so many things zenye zinaweza kuwa zina happen behind my back. I'm not aware. But now I want them to bring that information so that I can share with my people as part of my oversight responsibility and as well as my representation responsibility. As part of representation, ninataka kueleza watu ya kwamba mlinituma huko na kwa hii muda mmenituma huko, haya ndiyo maneno serikali imewafanyia.
Okay.
As part of my oversight, ninataka wanipee, then nitatumia hiyo kama kiegezo ya kutaka kujua, kwa sababu mimi niko na budget zote zenye tumepitisha. Kama zile vitu zote tuliweka kwa budget zimetekelezwa. Kwa hivyo ninaangalia, unajua kuna kitu inaitwa community projects. Community project ni pesa imewekwa specifically for the ward. Ya kwamba mradi fulani ifanywe huko, mradi fulani ifanywe huko na ingine ifanywe huko. So wakati wanafanya hiyo response, nimewaomba ya kwamba wasegregate. Wananionyesha hii ni community project ilifanywa kwa ward yako bla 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 bla. Hii ni project zilifanywa na executive.
Exactly. Okay.
Kwa sababu hata juzi nilisikia deputy governor alienda Radio Togotane na akasema ya kwamba mimi niko na milioni 17 na nimeshindwa kuweka choo Mabera, alafu ninapiga nduru na niko na pesa. Sasa labda
Labda tu mheshimiwa, katika hapa hii ya kwako wewe na deputy governor haswa imekuwa ikikimbia role sana, ambapo wananchi wanahisi ni bifu ama kuna sehemu ambayo mmeitofautiana ndiposa unainuka. Labda tuanze kwa namna hii, deputy governor majukumu yake ni yapi ndani ya county?
kabla nijibu hilo swali, kwa sababu umenikatia sehemu yenye nilikuwa nataka kumake clarity ya kwamba ilisemekana niko na milioni 17 kwa miaka 3.
Ndio.
Hiyo ni uongo. Kama najua ndio sababu hayo ndio maneno yenye inafanya huwa ninashuku sana hata utendakazi wa huyu deputy governor wetu.
Ndio.
Kwa sababu kama ako kwa serikali, yani deputy governor, na hajui ya kwamba milioni 17 naongea sijapewa kwa miaka 10 na hii mitatu imepita, then sidhani kama yeye ni deputy governor.
Okay.
Kwa sababu mwaka wa kwanza hatukupata milioni 17. Mwaka wa pili hatukupata milioni 17. Sasa akianza kwenda kwa redio anadanganya wananchi ya kwamba ward tumeshinda tukipewa milioni 17. And for information, hata hizi milioni 17 wanasema nimekwambia kuna community project. Community project inamaanisha it is money imetengwa specifically kudeal na ward. So MCA na wananchi mnakubaliana zile miradi zinaweza fanya nini? Zinaweza fanywa kwa sababu kupitia public participation and what have you.
Zinaweza kafanya.
Then mtu mwenye ana implement hizo community project bado sio mimi, ni governor.
Okay.
Sio mimi, ni executive. Hakuna, unajua kuna watu wengine wanafikiria hii pesa mheshimiwa Marwa anapewa hapa kwa ward alafu anaanza kuchukua kilima barabara, sijui anachukua anajenga ECD. That's not the case.
Okay.
Hapa ni pesa iko kwa makaratasi. Sisi kazi yetu unaweza sema project ifanywe huko kutumia wananchi. Waseme project fulani ifanywe huko, wacha maji ifanywe huko, wacha ECD jengwe, wacha bodaboda shed ifanywe. That's the only thing you can do.
Okay.
But mwenye anatangaza kazi ni executive. Mwenye anapeana tenda ni executive. Mwenye analeta mtu contractor kufanya kazi ni executive.
Exactly.
Mwenye atalipa hiyo kazi ni executive. So there is absolutely nothing like kuna pesa mimi nimepewa yenye sasa deputy governor alikuwa anasema eti nimepewa pesa nimeshindwa kufanya. Na ya mwisho kabla nitoke hapo ndiye niende kwa swali lako. Unajua Mabera is a cosmopolitan town. Mabera is the headquarter ya Mabera sub-county. Ukiangalia watu wanafanya biashara Mabera, si watu wa Tagare peke yake. Kuna watu wa Nyamosense, kuna watu wa Masaba, kuna watu wa Isibania, kuna watu hata kutoka Migori. All tribes ziko Mabera. Ukweli uongo?
Kweli.
It's a big town. Na kama umepewa shilingi milioni 100 hivi, 1 million kwa trade. Sasa uko na Mabera, uko na Nyankore, uko na Nyangoge, uko na Ngisiru, uko sijui na wapi. Niko na soko mingi hapa. Hii milioni 1 mbona nichukue nipeleke Mabera kwenda kutengeneza choo, yet Mabera yenyewe inakusanya ushuru ya pesa mingi yenye inashinda hiyo milioni 1, na executive pia iko na pesa yenye inafanya hizo masoko.
Si waache hii pesa nipeleke hata hapa Nyankore basi, ama tupeleke wapi?
Kwa kisingizio.
Kugisingisi, ama tupeleke Ngisiru, angalau ijenge shedi ya watu boda boda wajikinge, kwa sababu serikali haiwezi enda Ngisiru kwa sababu inaona hakuna kitu inapata huko. Lakini mimi niko na wananchi wanataka hiyo maendeleo huko. Hii ya Mabera, kwa sababu executive pia wako na pesa, wao ndio wanafaa kuchukua pesa wapeleke Mabera. Na ndio sababu ninasema mpaka leo, hata kwa hii budget tunafanya leo, mimi hakuna pesa na allocate hapo ya community project kwenda Mabera. Mabera lazima pesa itoke kwa executive, kwa sababu wale watu wanalipa ushuru. Mabera ni sub county headquarter, lazima tupewe pesa ya kutosha. Milioni 1 haiwezi jenga hata choo Mabera yenye watu watatumia. Tunataka choo ya kisasa hata ya milioni 10 yenye inatengenezwa mpaka iko na choo, iko na mabafu, iko na kila kitu.
Okay.
Sasa hiyo mimi milioni 1 hiyo naenda kutengeneza kwa nini? Na hiyo yenye haiwezi tosha. So ndio nakwambia, you see now maji, maneno hata ya maji unaambia eti mheshimiwa weka pesa ujimbe maji Mabera. Hii milioni 2 nawezaje weka Mabera kujenga maji bwana? Mabera ni soko kubwa. Tunataka governor allocate huko milioni kama 20 ama milioni 30. Maji Mabera iwekwe, maji itumike kwa watu wenye wanaishi Mabera kwa sababu ni watu wengi, na pia wanapeana kura, wanalipa ushuru, wana haki ya kupata hizo pesa. So wasitake kubelittle Mabera ionekane kama ni kasoko kadogo. In fact, wakati walikuwa wanapeana municipality, unakumbuka nilikuwa vocal sana wakati municipality ilikuja ya kwamba Mabera ikuwe among towns zenye ziko under the municipality. Why was I saying so? Kwa sababu nilijua kuna pesa. Hiyo pesa ndio tulitaka ikuje itengeneze soko ikuwe mzuri. Bali si walikataa. Huyo deputy governor unaniuliza kama niko na personal problem na yeye, si alichukua akasema iende tu kwa Keharaka. Watu tu kwa Keharaka, kwa Keharaka kuna hata soko. Ushaifika kwa Keharaka? Nakuuliza wewe, ushaifika kwa Keharaka?
Yeah.
Unaweza compare kwa Keharaka na Mabera?
Na
So unaona vitu kama hizo. Sasa tukianza kuongea watu wanafikiria labda sisi sijui tuko na nini, sijui tuko na beef. Hakuna story na beef. Ni maneno tunaongea ya uhakika. Lakini nikirudi kwa swali lako, mimi Daktari Mahiri ni rafiki yangu. Hatujai kosana na yeye at personal level.
hamjai tofautiana popote, labda kwa meeting ambaye ako na nyinyi, ama labda mkapitana tu sehemu mkaongeleshana vibaya ndio maana umeinuka?
Hatujai pitana na yeye kwa mkutano yoyote, kwa sababu mimi ninaheshimu viongozi na yeye pia nafikiri anaheshimu viongozi. Yangu yenye ninafanya ni hiyo kazi yenye wananchi walinipea yenye nimekuambia ni oversight.
Okay.
Na among the people yenye nina oversight ni governor, deputy governor, CECs na chief officer na kila mtu mwenye anafanya kazi under the executive. Na singeanza kuongea kila mtu wakati mmoja. Kwa sasa
Umeanza na deputy governor.
nilianzia hapo kwa deputy governor, na yeye ndiye alinialika ndiye nianze na yeye. Kwa sababu ukisikia deputy governor anasimama na kuambia kuna sehemu zingine anafikiria barabara haziwezi limwa kwenda, kwani hao watu si wananchi?
Lakini mheshimiwa, umesema kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa vifanywe na executive, whereby you mean governor ndiye anapaswa afanye. Ndiposa nikauliza kwamba role ya deputy governor ndani ya county huwa ni ipi?
Tukisoma katiba na wewe, niko na katiba hapa, ukitaka hata tunaweza soma, kwa sababu kazi ya deputy governor iko very clear kwa constitution.
Okay.
Ili tutoe hiyo pia kelele, watu wengi wanasema ni kama hatujui responsibility ya governor. Unaona ile majukumu yenye governor ako nayo, yale majukumu ya governor yote yenye anafaa kufanya, deputy governor anaweza zifanya pia, kwa sababu deputy governor anafaa ni msaidizi. Hivyo ndivyo katiba imemweka. Ni msaidizi wa nani?
Wa governor.
Wa governor.
Hiyo ni ya kwanza.
Akiwa msaidizi wa governor inamaanisha anaweza fanya majukumu yote ya governor
Endapo governor atakuwepo.
endapo governor hata kuwepo. Wakati governor ako, anamuassign responsibility.
Governor
Anamuassign responsibility.
anamratibu yeye.
Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo na kwa sababu umeona nimeshika deputy governor sana, wewe ninaonaga unakavaka hata events zao.
Yes.
Mara nyingi ukisikia deputy governor wetu amechukua na kipaza sauti akiongea, ye hutuambia governor ni rafiki yake. Governor anamsikiza. Governor anamconsult.
Sasa inamaanisha hakuna kitu governor anafanya yenye deputy wetu hajui.
Ndo tunataka tutembee pole pole.
Hakuna. So kama hakuna, sasa kama hakuna, mimi nikisema ya kwamba shida tuko nayo hapa Kuria ni kwa sababu ya deputy governor, nimekosea wapi?
Mheshimiwa,
Kwa sababu
ndiposa wananchi wanataka kufahamu. Nikianza hiyo role ya deputy governor ambazo umezitaja ukiwa unaziangalia kwa katiba, nilikuwa nimeangalia pia na mimi nikawa naangalia kwenye hiyo katiba, nikaona ya kwanza inasema kumsaidia governor kutekeleza majukumu ya serikali ya kaunti, kuchukua nafasi ya governor endapo governor hayupo, ikiwa na maana kwamba kama governor ameugua ama nafasi hiyo ipo wazi, deputy governor anaweza akakaa pale, na kuratibu shughuli za idara mbalimbali za kaunti kwa niaba ya governor, lakini pia kushiriki katika mikutano ya baraza la mawaziri wa kaunti. Na kingine ni kwamba kusaidia katika utekelezaji wa sera na mipango ya maendeleo ya kaunti, na ya mwisho kuimarisha uhusiano kati ya serikali ya kaunti na wananchi.
Umezisema vizuri sana. Hizo ulikuwa unasema za governor ama za nani?
Hizo za deputy governor.
So what's your question?
So my question ilikuwa tu nijue hizo roles. Then sasa question yangu inakuja namna hii. Inakuweje unatuma lawama kwa naibu wa governor na ili hali vitu vyote ambavyo unapaswa kutendewa unavijua kwamba vinapaswa vifanywe na governor?
Hebu soma majukumu ya governor. Kwa sababu uliosoma ni majukumu ya deputy governor.
Deputy governor.
Hebu tuambie majukumu ya governor ni gani?
Acha niangalie kwa katiba, nifungue katiba yangu huko niangalie majukumu ya governor. Tukiwa tunazidi kuendelea vizuri.
So ukiangalia, wakati unaangalia venye tu umesema vizuri ya kwamba umetusomea.
Katiba yangu imeshafunguka. Kwa majukumu ya governor, jambo la kwanza ni kiongozi wa serikali ya kaunti, ambapo kuwa kiongozi manake governor ndiye mkuu wa serikali ya kaunti na anahakikisha utekelezaji wa katiba, sheria na sera za serikali ya kaunti. Kingine, utekelezaji wa sheria na sera, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya bunge ya kaunti, ambapo ndo pale umesema kwamba mnaenda assembly na mnaweka kila kitu, budget tumepitisha, yeye ana make sure kwamba amesimamia utekelezaji huo, lakini pia kuweka sera za maendeleo na kuhakikisha utekelezaji wake. Jambo lingine ni usimamizi wa rasilimali za kaunti ambazo ndio sasa zinaleta shida sasa hivi. Rasilimali za kaunti ambazo wewe unahisi kwamba jamani Tagare, kwa sababu nimeangalia hata umetupa nafasi ukakuta una kiongozi mmoja tu pale umetupa ukatuonyesha, jamani, kwingine kuna 7, kwingine kuna 5, kwingine kuna 6, jamani huku tu Tagare tuna moja, na ukaona kwamba umebaguliwa
Okay, hayo majukumu uliyosoma ya kwamba ndiyo ya governor, hayo ndiyo majukumu pia katiba imesema deputy governor ni msaidizi wake kwa hayo majukumu yote. Sio mimi nimesema, ni katiba uliotusomea ya kwamba deputy governor ni msaidizi wa governor. Kwa hivyo kwa yale majukumu yake yote, yeye ni msaidizi wake. Na nikakwambia yeye ndiye namba moja advisor wa nani? Wa governor.
wa gavana.
Wacha turudi kwa upande wa hizo kazi unasema. Hata silalamiki ya kwamba Tagare tuko na nafasi moja. Ninasema sub county ya Mabera as a whole ambayo iko na ward 3 iko na nafasi moja.
Okay.
It's not about Tagare. In fact, kama ingekuwa maneno ya Tagare hata ningekuwa najipigia makofi kwa sababu mimi niko na chief officer kwa ward yangu. I have a chief officer. But I'm speaking on behalf now of Mabera sub county. Na kwa sababu gani nikurudishe hapo? Ni kwa nini nafikiria deputy governor ndiye shida? Nimekuambia ni kwa sababu yeye akishika kipasa sauti anatuambia venye anafanya kazi vizuri na governor. Kwa hivyo inamaanisha haya majukumu ya governor anayofanya, ambaye deputy governor ni msaidizi wake, wanafanya kwa pamoja.
Labda
La pili, hizi kazi zilipeanwa kwa sababu focus yangu ilikuwa kwa mawaziri na chief officers.
yes.
Ukiangalia hizo kazi ambazo zimepeanwa, nilipeana mfano ya kwamba Kuria West Sub County iko na nafasi 7.
Na Mabera sub county iko na nafasi moja. Deputy governor wetu anatoka hapo. Ukweli uongo?
Kweli.
Sasa kama deputy governor ako hapo na ako na nafasi 7, na huyu deputy governor anatuambia yeye na governor ni kitu moja, governor anamsikiza, mbona hutaki niamini ya kwamba yeye ndiye ali-influence hizo nafasi 7 zikaenda kwenye anatoka? Wakati deputy governor anasimama mbele ya watu, anashika mic, anaambia governor ya kwamba unajua governor, mimi siku hizi ndiye secretary wako. Mimi ndiye ninaandika zile miradi zote zinafanywa katika hii county. Na ninajua zile miradi zote tumepanga. Na Nyarobiro Road haikuwa moja ya zile miradi tulikubaliana zifanywe Migori County. Na ninakuomba uende uambie waziri wa barabara, hii barabara Mheshimiwa Mathias ameleta ya kwenda Nyarobiro itolewe hapo iende kwenye ilifaa kwenda.
Labda
Mbona hutaki nikubaliane na yeye ya kwamba shida ni yeye? Mbona unataka niongee maneno ya gavana? Kama anaweza simama mbele ya watu aombe gavana tukisikia ya kwamba barabara ya kwenda Nyarobiro haifai kulimwa, tukisikia anamwambiaka nini wakati wako wawili?
so labda niulize, barabara ya Nyarobiro iko kwa serikali kuu ama iko kwa county?
Barabara ya Nyarobiro ni barabara ya serikali kuu. Ni barabara iliyokuwa imeombwa na Mheshimiwa Mathias kutoka kwa president ilimu. Walienda delegation kwa president. Unajua mkienda delegation mnaenda siku hizi walikuwa wanaenda kama county.
Yes.
Governor ana lead hiyo msafara, deputy governor ako hapo, wabunge wote wa Migori wako hapo, na saa zingine naona wamekuwa company hata na machief officer. Wanaenda huko wana make requests. Sasa kwa zile requests waliweka, hiyo barabara ya Nyarobiro ilikuwa moja yao yenye president alikubali. Yenye sasa Mahiri anatuambia haifai kulimwa kwa sababu inaenda Nyarobiro. Na kuna audacity ya kuuliza watu eti Nyarobiro nini iko huko, nani anaweza enda hata Nyarobiro?
Na unahisi kwamba hiyo barabara, kuachana tu maneno yenye deputy governor ameongea, unahisi hiyo barabara ya Nyarobiro governor ana uwezo wa kuidivert isilipwe kama venye ilikuwa imepitishwa na serikali?
Unajua my friend, hii ni siasa.
Ndio, ndio.
Na siasa kama unaielewa vizuri, na ukumbuke huyo mwenye alikuwa anaomba aache ni minister wa barabara.
Ndio.
It is a powerful position. Na waziri wa barabara haezi kosa kusikiza gavana.
Okay.
Unajua hata mimi hapa kwa ward tukiweka mradi alafu niende niombe gavana, tafadhali nilikuwa nataka hii mradi zifanywe hapa gavana, naomba ibadilishwe iende huku. Gavana atanisikiza. Mbona unafikiria minister hatasikiza gavana wakati ataenda kumwambia toa hii barabara Nyarobiro na upeleke kwenye Mahiri anataka? Atamsikiza.
So hiyo ndio ulihisi.
Si ndiye nilihisi, hiyo ndiyo maneno inafanyika. Kwa hivyo kama hatungejitokeza kimasomaso kukemea hili jambo, hiyo barabara haingelimwa, na hata mpaka saa hii hatujui kama italimwa. Kwa sababu kitu hatuko sure, gavana hajaisimama atuambie kama alienda kwa minister akamkataza ama hajaenda.
Kuna wakati ambao naibu wa governor ameweza kufanya mahojiano, nadhani unamfuatilia kwa ukaribu sana, na akawa amedai kwamba jamani, huyu ndugu kama angelikuwa na utofauti, basi kuna sehemu ambapo sisi kama viongozi tunakutana na tunazungumziana pale. Before aje kwa wananchi ama kuweka vitu kwa mitandao, angelikuja pale azungumze. Nadhani ulimsikia kwenye mahojiano yale. Nini unahisi kwamba ilikupelekea uamue kuzungumza wazi wazi bila kuenda katika bodi ambayo ya viongozi mnakozungumzia na kurekebishana?
Okay, hiyo interview yake sikusikiza, sijasikiza hiyo kabisa, labda ilinipita, sijasikiza hiyo, lakini kama alisema hivyo nitasema hivi. At my capacity kama MCA wa Tagare, sina uwezo ya kuita mkutano ya governor, ya deputy governor. Mimi siwezi ita watu wakuje mkutano yenye mpaka deputy governor ako. Viongozi ambao tuko. Mtu mwenye ako na mandate ya kuita mkutano kama huo ni deputy governor mwenyewe. Yeye ndiye senior most politician hapa kwa county. Sasa kama kuna mtu alifaa kutuita ni yeye.
Okay.
Lakini nataka uulize yeye mara ya mwisho siku mtakutana na yeye kwa interview ama kwingine, uliza yeye mara ya mwisho aliita mkutano ya viongozi wa Kuria ilikuwa siku gani?
Okay.
Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho niliattend mkutano ya Mahiri yenye alikuwa ameita viongozi ni wakati nilikuwa napiga kelele kwa sababu ya municipality. Walitengeneza municipality wakachora mipaka hiyo yenye nimekuambia yote, akapeleka kwa Keharaka na eti akachukua tu eti kwa Keharaka, Ikerege, Kehancha, Eti hiyo ndio municipality ya Kehancha peke yake na Kurutiange. Akawa ametoa hizi sehemu zingine zote. Wakati nilipiga kelele kuhusu hiyo, ndiye alituita mkutano kama MCA. Tukaenda huko. Tukamwambia hii maneno sisi tukubaliani nayo. Tunaomba kwamba tukae chini, tukae na watu wetu, tukubaliane. Municipality Kuria tunataka mbili. Sasa hii ya kwanza tuone venye tunaigawa, such that hiyo ya pili ikikuja tuwe tumemaliza Kuria yote. Ama uache kwa sababu tumepata moja, wacha ishike Kuria yote basi. Sisi wote tufaidike na hii municipality. Alafu ile ingine ikikuja tutatoa. Akatuambia hapo, sijui alipiga hata story gani. Mheshimiwa nimewasikiza, wacha nitapanga, tutakutana for follow up meeting. That follow up meeting has never happened up to date. It's on record. Niliandika mpaka kwa wall nikimuuliza deputy governor, mkutano tulikuwa tukuwe na follow up. What happened? And I remember maneno ya municipality ilikuwa hiyo miaka ya kwanza 2023 huko. Since then, mimi sikumbuki siku nyingine na deputy governor ametuita mkutano, na kama iko produce evidence. The other time tulijaribu kwenda kwa ofisi yake, ilikuwa mimi, Mheshimiwa Machumbe na Mheshimiwa Clarkson na Chief Nicholas. Tulienda kwa ofisi yake tukuwe na mkutano kwa sababu tulikuwa tunafeel ya kwamba watu wa Mabera sub county kuna vitu tunataka tusaidie kupush. Do you know what happened? Tulienda kwa ofisi ya huyo jamaa, tukakaa hapo like 2 hours. Kama ako kwa ofisi yake kwa boardroom, na hakutupea nafasi ya kumuona. Ikabidi kwa sababu pia tuko na responsibilities zingine. Tulikuwa na assembly, tukarudi sisi assembly, tukaacha hao wengine. Tukaenda tukafanya vitu zetu, tukakubaliana sasa wacha turudi sijui saa 6 tukuje tuone deputy governor. Tukarudi. Kukuja bado ile mkutano alikuwa nayo, alikuwa amemaliza, amekaa mwenyewe kwa boardroom. We again sat there for a whole hour tukingoja deputy governor to usher in kwa meeting. Unajua hakutuusher in. Ilibidi tuingie kwa ofisi yake. Ushaisikia tuliingia kwa ofisi yake kwa fujo. Sisi MCA wangapi? Watatu. Tulipofika huko tulipata huyu jamaa ana watch video za TikTok kwa simu. Yaani sisi tumekaa kwa boardroom tunangoja kuja mkutano, yeye ako busy ana watch TikTok. Alafu anakuambia eti hajatuita mkutano. Sasa in fact we were very disappointed. And that's how we left that meeting. We have never had any other meeting. Mahiri ni mtu mwenye hata ukipigia simu hashiki. Unampigia simu hashiki, anakuja hata kwa wodi yako, anakuja kutembea tembea kwa wodi bila hata kukuambia, hata hana program, anakuja tu kupiga picha. Ukijaribu kutaka kumengage, mheshimiwa, nimesikia utakuwa umekuja kupiga picha kwa hii wodi yangu. Hizi picha unapiga ni za kufanyia nini? Hashiki simu, hakualiki, hataki, eti anatumia clerks wake kwa ofisi ndio wanatuengage. Sisi huwezi mpigia simu ashike, you see that kind of that's not leadership. So hizo ndizo vitu zenye zimefika. Unajua sasa ulikuwa umeuliza, so umepigia mtu simu amekataa kushika, umejaribu kwenda kwa ofisi yake amekataa kukupea audience. Nakumbuka kuna siku nyingine nilienda kwa ofisi yake, ananikalisha hapo like 1 hour. Alafu anaona watu wengine wanaingia, mimi naambiwa ngoja ngoja. Alafu wakati anatoka, ikifika muda wangu niingie, anatoka, tunakutana hapo kwa mlango, ananiongelesha akienda, akiniambia kona haraka sana nimtafute siku nyingine. Honestly, how can you engage such a leader?
Labda unahisi yenda na tatizo ama ni wale ambao wanaomzunguka ndio wapeleke taarifa kwamba jamani, kuna MCA yuko hapa amekuja kukuona?
Ingekuwa watu wake ndiye shida, si alinipata basi, alipotoka alinipata hapo. Si angespare hata dakika moja ongea na mimi. Si angespare dakika moja ongea na mimi.
Ndio maana nimeuliza, ametoka amekukuta na tayari ameshatoka, huenda ameitwa na bosi wake na akamwambia ndio huyu niko njiani, akakutana na wewe. Ndio nauliza, unahisi watu waliomzunguka ndio walikuwa wakupe taarifa, wampee taarifa vizuri, yeye ndiye atakuwa na shida ama hawa watu?
Hiyo sasa maneno venye ofisi yake inafanya kazi siwezi ingilia. Mimi hiyo siwezi jua. Lakini kitu najua, alijua niko hapo, nilikuwa nimemwambia ninaenda hapo, nilikuwa nimemtext niko hapo na ngoja, anajua. Hawa watu wake pia najua alipeleka ujumbe niko hapo. Na kama hakufikisha basi hiyo mimi siwezi ingilia, lakini alijua. Na ndio nimekwambia hata kama ameitwa na bosi yake, amenipata. Hiyo katasi ya kwamba huyu jamaa amekaa hapa for 1 hour, si angepeana hata sekunde 18 niongeleshe.
Gavana ndiye anateua naibu wake, na wewe umedai kwamba jamani, huyu lazima aende nyumbani.
Mbona usingeweza kusema una impeach governor na naibu wake?
I think haufuatilii maneno yangu. Mimi nimesema categorically ya kwamba zile shida nilikuwa ninaona zilikuwa nimealikwa na deputy governor kumuongelea.
Wewe umealikwa,
Nimekwambia yeye ndiye amenialika. Sikujialika, alinialika.
ambapo ukweli wa mambo vitu hivi havijafanyika kwa sababu ya kiongozi wake.
Yeye ndiye anafaa sasa kuniambia. Unajua, nimekupea mifano halisia, mifano hai ya yale maneno deputy governor amesema.
Tumezisikia na tunaziona.
Na unaziona, na si maneno na unazisikiza. Zingine unazikava hata uko nazo. Sasa kama anaona ya kwamba ninamuaccuse unfairly, si ajitokeze aseme. Na kama naogopa kusema mbele ya watu, si aniita niambie, mheshimiwa, unajua hii shida si yangu, acha sasa nikwambie ukweli. Aniambie, mimi akiniambia, kwa sababu nimesema hapa mimi hata impeachment kama gavana ataingilia kutaka kutetea Mahiri, mimi basi wataenda na yeye.
Tumeona mara ya mwisho iliongea hivyo.
Kwa sababu nilisema hivyo, nilisema na bado hapo ndiye niko. Hata walijaribu kuita wa MCA kwenda Kisumu. Mimi nikasema hiyo bado haina shida. Lakini nimesema yule mwenye atataka kusimama mbele ya kutakia watu wetu haki, huyo pia sisi si rafiki yetu. Sasa lazima gavana atangaze msimamo. Yeye achague kati ya sisi na Mahiri ni nani anataka. Kama ni kura ya Mahiri anataka akae na yeye, kama ni kura ya Wakuri anataka arudi kwetu, kwa sababu sisi tulimpea Mahiri na sisi tumekataa nani? Mahiri, sio mimi. Kwa sababu kwa engagement zangu na wananchi zenye unaona na tunaendelea. By the way, hii engagement inaendelea, haisimami hivi karibuni.
Okay.
Hii engagement tutaendelea nayo. Hata leo tunaenda hapo Masaba. Umesikia mheshimiwa huko anasema wao hawana shida, hawataki eti wananchi hawataki. Ninataka kwenda huko nisikize wananchi wa huko wenyewe. Kwa sababu hii ni engagement tutaendelea.
Asante mtazamaji, baada ya kutoka break fupi, karibu sana ndani ya dawati la siasa nami Hezron Marwa. Unaweza ukatufuatia kwenye mitandao yote ya kijamii. Kama unatumia YouTube ni Pure Africa TV, subscribe, lakini pia Facebook ni Pure Africa TV na Pure Africa Radio 88.7. Make sure kwamba umetufollow, na bila kusahau unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wangu wa Hezron Marwa, napo utaweza kupata dondoo zote za mitandao pale tunapoachia kwenye mitandao yetu. Mheshimiwa,
Yes.
leo tumekufuata na haswa tulikuwa tunaangalia, jamani, napeleka motion katika dawati lile la assembly, naenda pale kuweka hii kitu mbele kabisa na tukaizungumzie. Na katika kikatiba nasikia kwamba nyinyi ndio mko assembly, unaweza ukatusaidia before uweke motion kwenye desk, labda ni hatua gani na gani huanza?
Process ya impeachment iko kwa kikatiba, na labda kabla niseme hivyo, ningependa pia kuiweka wazi. Unajua kuna watu wanafikiria labda ni malice ama sina sababu za kutosha ya kutoa deputy governor katika kiti. But nataka kuiweka pia wazi ya kwamba katika zile responsibility tatu nilikuambia tuko nazo, oversight. Hii maneno ya impeachment iko under article 181 of the constitution.
Okay.
Na katika standing order zetu, standing order number 61 inapeana process na procedure on how you can impeach a governor or a deputy governor for that matter. So kitu ya kwanza, lazima mtu apatikane mwenye ana front your motion. Kwa mfano sasa ni mimi.
Okay.
Nafaa kutafuta members wenye watanisainia a third of the total number of members, ndio motion yangu iende assembly. Ninafaa kuwa na grounds za kuimpeach huyo governor ama deputy governor. Na kwa sasa hizo grounds mimi niko nazo.
Okay.
Baada ya kwenda huko unapeana, speaker akisha wa approve, napeana notice, alafu wanapeana 7 days, siku 7 ndio hiyo motion ikue debated assembly. Kwa hizo siku 7 tunaweza sikiza huyo deputy governor, kwa sababu committee itafomiwa yenye itasikiza yale madai ninatoa, na deputy governor atapewa nafasi ya kuja kujitetea.
Kwa hiyo committee ama kwa plenary. Wanaweza amua kwenda the whole house. So atakuja hapo atajitetea. Kwa hivyo ni process yenye si witch hunt. Ni process yenye imetengenezwa vizuri kwa sababu unajua lazima upewe nafasi ya kujitetea.
Okay.
Na kwa hivyo mimi sioni hata kwa nini watu wanalalamika sana, kwa sababu hiyo wakati ikifika nafasi itapeanwa. Deputy governor ataitwa, ataandikiwa na speaker wetu, aambiwe madai yako ni haya na haya na haya, jitayarishe ukuje ukutane na assembly ujitetee. Alafu tutakutana kisimbani mimi na yeye huko sasa.
Sasa mtakutana.
So hiyo process iko overboard. Na ndio sababu ninaomba hata waheshimiwa, kwa sababu kazi yetu, mimi si eti niko na kazi tofauti na wao. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba resources za county zinatumika vibaya, vizuri, hazitumiki vibaya. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba watu waliotuchagua tunawawakilisha. Na kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ambazo zinasaidia watu wetu. Na sasa hiyo ndio ninapeleka. So sioni kwa nini watu wanaogopa. In fact, nili expect MCA wote wanisainie hii karatasi kwa dakika 2. Kwa sababu ni responsibility yetu ya kufanya, tumechaguliwa kufanya hiyo.
Okay.
Hakuna haja ya intimidation, hakuna haja ya kuogopa, kwa sababu tunafanya majukumu ambayo tumepewa kisheria kufanya. Unajua jambo mbaya ni kama ile wenye wananifanyia sasa mimi. Wanajaribu kutisha mimi, wanajaribu kuhonga wengine. Unajua hiyo ndio mbaya. Lakini hii ya yenye mimi ninafanya, it is a due process. Now you see, if we don't have evidence, then Mahiri will counter na he will be exonerated. Na kama ni ukweli ataanguka kisimbani, so be it. So it's up to him to prepare his defense against what I have. So hiyo process ndio nimekwambia, umeona ni process yenye si kitu yenye unaweza fanya hastily.
Okay.
Ni kitu yenye lazima upeleke huko, clerk receive, lazima ni clerk atai receive, verify how watu wamesign, uko na grounds. Lakini si kazi yake, si kazi ya clerk kusema grounds zina meet ama hazimeet, hiyo si kazi yake.
Okay.
Alafu pia si kazi ya speaker kuamua kama hiyo motion itaenda ama haitaenda. Kazi yake ni kufacilitate the process. And that's why unaona watu wengine wanajipiga kifua ya kwamba hii motion hakuna kwenye itaenda, itazimwa. Motion yangu haiwezi zimwa. Kwa sababu ikizimwa, huyo mwenye ataizima lazima nipatie grounds in writing kwa nini amezima motion yangu. Speaker hana power yoyote ya kuzima motion yangu. Clerk hana power yoyote ya kuzima motion yangu. Watu tu wako na power ya kuzima hii motion ni members of county assembly during debate.
Na hapo ndo nitaka kukuuliza wewe kama MCA ambayo umewekwa pale na chama cha Jubilee, na ukiangalia ndani ya kaunti ya Migori, chama ambacho ni majority leader ni ODM, na katika historia hatujaiona hiyo idadi chache ikiwa inamng'oa mtu kwenye serikali. Unahisi kwako itakuwa rahisi?
Acha niweke vitu into perspective. Chama cha Jubilee hakitaki kuondoa deputy governor kutoka kwa kiti.
Ndio.
Chama cha Jubilee hakijanituma kutoa deputy governor kwa kiti. Mimi sijatumwa na Jubilee kwenda Migori Assembly. Nimetumwa na watu wa Tagare. Watu wa Tagare ndio walinipigia kura. Ningekuwa Wiper bado wangenipigia, ningekuwa hata ODM wangenipigia, hata ningekuwa independent wangenipigia. Kwa hivyo maneno ya chama hapa hakuna uhusiano wowote na maneno ya chama. Kwa hivyo siendi huko kama mtu wa Jubilee. Ninaenda huko kama mwakilishi wa watu wa Tagare. Na nikishachaguliwa kama mwakilishi wa Tagare, by extension niko na interest na watu wa Migori County as a whole.
Okay.
And therefore hata wale MCA tuko nao huko, whether Jubilee, whether Wiper, whether ODM ama wako PPK, responsibility yao ni kama yangu. Whether umeenda kama majority, umeenda kama minority, responsibility yako namba moja ni kuhakikisha kwamba you have the fidelity to the constitution na wananchi waliokuchagua. Na yale ninayo raise, swali unafaa kuniuliza, is it the responsibility of the county assembly to make sure ya kwamba public resources are utilized properly? Is it the responsibility of the county assembly kuhakikisha ya kwamba wakati kazi zinaandikwa they are distributed fairly?
Is it the responsibility of the county assembly to make sure kwamba development zikifanywa hakuna sehemu inabaguliwa? If the answer is yes, then all MCAs are supposed to rally behind this issue so that we get to the bottom of the issue and be sorted once and for all.
We have seen there is a lot of things. I think due to time we might not tackle everything. But recently we have seen what you are raising about even Karamu, about Getong'anya industry. Na tukisikiliza pale Getong'anya wanasema kwamba jamani, kila kitu kiko salama, ijapokuwa county haifanyi biashara, inahitaji wawekezaji ili waweze kuendesha hiyo mradi uliowekwa pale. Kwako unasemeje?
Nikijibu hilo swali hivi, kuna watu wamenibrand saa hii ya kwamba mimi ninataka kuanzisha vita kati ya Wakira na Wagumbe. Ningependa kuiweka wazi kwa sababu hivyo ya kwamba wakati ninaongelea, unajua my first line mimi ni Tagare.
Okay.
Watu wa Tagare ndio walinipea nafasi. Sasa watu wenye ninatetea namba moja ni nani? Ni Tagare.
Tagare.
Baada nimetoka Tagare, ninakuja kwa sub county yangu yenye inaitwa Mabera sub county.
Sub county.
Baada nimetoka Mabera sub county, ninaweza ongea maneno ya Kuria. Baada ya kutoka Kuria, tunaweza ongea sasa maneno ya county.
Okay.
So ukiangalia wakati hii maneno ninaongea, focus yangu kubwa nimekuambia hata ninapeleka vitu kuhusu maneno ya watu wa Tagare kama 10. Bali kuna zingine niko nazo kama 3 zenye zina touch maneno sasa outside Tagare, my ward.
Your ward.
Yenye zinashika maneno ya, niko na motion of course, niko na motion ya Karamu, that is true. Niko na petition ya Getong'anya. Niko na motion ya kuhusu Kehancha Municipality, but I have a motion also ya Kehancha Municipality. It is within my mandate as an MCA to do that work. And I'm doing it on behalf of my people. Na ni ukweli ya kwamba hii Karamu, hii kichinjio ya Karamu, by the time serikali ilikuwa inaingia kwa kiti, hiyo kichinjio ilikuwa imeisha. Everything had been done. The only thing yenye ilikuwa ina remain huko ni maji. Maji ambayo Mheshimiwa Machumbe kupitia community project ameallocate pesa na ikatengenezwa. Saa hizi iko. Sasa ile sababu inafanya hiyo kiwanda haifanyi mpaka leo, unajua hatuelewi. Hiyo yani hata sijui Mosenda anaweza tuambia nini honestly mpaka leo kwa nini? Kwa sababu ndio hiyo kitu iweko hapo, kuna feasibility ilifanywa hiyo wakati. Waka assess, walijua the game plan ni nini mpaka the outcome. Nakumbuka 2013 wakati Ruto alikuja kutafuta kura kikampeni hiyo wakati akitaka kuwa president kabla kuwa running mate. Nilipata nafasi Mabera kuongea. Na nikasema ya kwamba ng'ombe mingi zenye zinachinjwa hii Kenya, a good number zinatoka hapa Mabera. Lakini hizo ng'ombe zinabebwa kwa lori zinaenda wapi?
Nairobi.
Nairobi. Tunataka ng'ombe hizi zote za Mabera zichinjiwe hapa Mabera, ndio watu wetu wapate nafasi. Kwa sababu wakichinja hizo ng'ombe zote hapa, tutapata nafasi ya watu kuandikwa kuchinja ng'ombe, hide zitapata kazi. As in, there will be a lot of job creation once that one happens. Ita improve hata quality ya ng'ombe zenye tunafuga hapa, kwa sababu maisha ya watu ita improve. But unaona sisi tunabeba mang'ombe tunapeleka, wanabeba wakipeleka wapi?
Nairobi.
Tunataka sasa watu waanze kubeba nyama kutoka Mabera zikienda wapi? Nairobi. Lakini si kubeba ng'ombe wakipeleka. It is possible.
And are you aware that right now Karamu is working?
I'm not aware. Is it working?
Yeah, I've seen
When were you there last?
a clip of 2 days.
No, when were you there last? My friend, ili Karamu iwork, first responsibility yenye gavana anafaa kufanya na huyu mwaziri Mosenda, the first one, ile vichinjio iko Migori town yote ifungwe yote, na wa divert hiyo watu wote wakuje wapi?
Karamu.
Karamu.
So that's the first responsibility.
Yes, that's what they can do. That's the honorable thing they can do.
And for Getong'anya to work, because I've heard that the kind of viazi ambavyo vinapaswa kupita pale si viazi ambavyo tunatumia vya kawaida.
They have to. Sasa kama si viazi ya kawaida, nani alifaa alete hiyo viazi ingine? Ndiye wakuje tupate partner kutoka Europe Wakuje waweke mashini, wajenge hii kitu. I think the first thing you, kabla uweke kiwanda, as a responsible person, the first thing you do is look for the raw materials. Hata hii kiwanda ya ng'ombe hii ya kuchinja ng'ombe tunasema ya Karamu, unajua ni mnada ya Mabere ilifanya ikawekwa hapo, ama ujui? Kwa sababu raw material ni ng'ombe na zilionekana ziko hapa. Ndio hii kiwanda Getong'anya ikuje hapa, the first responsibility walifanya, waliona hapa kwetu watu wanalima viazi. That's why walikuja hapa.
Na ndo swali inakuja kwamba county haifanyi biashara.
So kama ile mbegu,
County haifanyi biashara. Hawana kusema kwamba wana pesa ya kununua viazi kutoka kwa mkulima ili viweze kutengeneza hizo ngano na kila kitu ambavyo kama kiwanda ilivyoandaliwa. Sasa huyu mwekezaji labda kama members of assembly na ukiwa ambayo miongoni mwao, hamjaifikiria namna gani mnapata wawekezaji?
that is a tired, tired. Ushaisikia tired argument? That is a very tired argument from a very tired person. Whoever is advocating for that as an excuse why Getong'anya is not working, he is so tired that he is supposed to be resting at home, not being in the public office. Because if that was the case, then why was the government investing? Why did they waste it?
But the industry of Getong'anya was invested by the former government.
Why did they waste? Listen, it doesn't, government are perpetual. I don't know whether you know what it means by being perpetual. Government are perpetual. It doesn't matter who was there. Ile kiwanda si maneno ya Obado. It is government project. County government of Migori project. It doesn't matter whether ni Ochilo wako ama ni nani atakuwa baadaye. Public money has been invested there. Feasibility study was done. Everything, and it ikaonekana ya kwamba kiwanda inaweza jengwa, wakatafuta donors, wakaleta, wakaweka pesa yao hapo, pesa ya huyo donor ikakuja, tukainvest hapo pesa. Mpaka saa hii kuna pesa watu wanalipwa mishahara, wanakaa hapo wakilinda hapo, alafu naniambia that the government does not do business. So why are they wasting our money? Why are they wasting our resources? That's what I'm telling you. Whoever is advocating for such kind of an argument is so tired. So tired that wananchi sijui wanafanya na yeye nini kwa ofisi mpaka leo, as tired as he is. Kwa sababu mind yake inamaanisha is so tired. Anafaa kupumzishwa, akae nyumbani, tupate mtu mwenye anaweza fanya kazi.
Mheshimiwa, tetezi zingine ni kwamba uliweza kusema jamani, kila awamu na ratibu na naeka budget na budget inatengwa kwa ajili ya moja mbili tatu, lakini hatimaye mwisho wa siku pesa inanyafuliwa na department ya trade, hatujui penye wanapeleka.
Maneno ya Mabera. Hiyo ilikuwa maneno ya Mabera nilisema. Na nimekuambia huko mara ya kwanza ya kwamba ni kazi na responsibility ya county executive ikiongozwa na Waziri Betty Samburu ya kwamba wahakikishe ya kwamba Mabera iko na choo, iko na maji, waendelee kukusanya ushuru huko. Ni ukweli ya kwamba pesa tumeweka. Hiyo pesa kwenye inaenda, ndio sababu nimekuambia nimeandikia, hata hiyo thread nimewaandikia. Ninataka waniambie projects zenye wamefanya kwa ward ya Tagare since 2022 to date. Alafu tutaangalia hiyo vis-a-vis the budget zenye tumepitisha, then watatuambia pesa ilienda wapi kama ilikuwa kwenye walipeleka. That will be their responsibility.
Okay.
So once they respond, then tutakuja na counter attack on now what has been happening. So wacha tusi let's not jump the nini before we reach there. Wacha tufike, kwa sababu haya maneno tunafanya yamepangwa. Mimi si mtu wa kupurukia maneno.
Okay.
Kabla nianze kuongea niliona kwenye ninaanza, kwenye nitashika break, kwenye nitamalizia.
Okay.
Na niko hapa kufanya hiyo maneno mpaka 2020. Kuna wengine wananiambia mheshimiwa, utachoka, utaacha kuongea. Kazi yangu ni kuongea. Nikiacha kuongea inamaanisha nitakuwa nimeacha siasa. Sasa yule mwenye anangoja kwamba nangoja eti ninachoka, atangoja sana. Na si kuongea tu ninaongea. Haya maneno ninayosema ni maneno yenye wananchi wako nayo kwa moyo.
Lakini wanadai kwamba jamani, mheshimiwa ameona kwamba hajafanya chochote katika wodi yake, ndiposa ameamua Kutumia viegezo hivi vya kujirudisha ili wananchi wampokee tena?
Hilo pia ni la muhimu. Kama hilo linaweza fanya nirudi ni sawa. Hilo bado ni sawa. Si hata hao wengine wenye si hata hao wengine, si hata Mahiri aanze kuongea. Kama hata Mahiri hakuna kitu amefanya, si aanze kuongea ndiye ajirudishe kwa wananchi. Hata kama Ochilo hajafanya anything, si hata yeye aongee basi. Kama kuongea inaweza fanya urudi, si waongee, kwani kila mtu si aongee, si ako na mdomo. Na kama ni ukweli hakuna kitu nimefanya kwa hii ward, na kuongea inaweza nifanya nirudi, shida iko wapi?
Swala
Lakini wewe unatembea hizi ward zote za Kuria hata Migori, si unatembea?
natembea.
Kuna ward iko na barabara mzuri kushinda Tagare. Kuna ward imetengeneza daraja mingi kwa hii miaka kushinda Tagare. Umeiona? Sasa kuna kelele zingine ninasikiza tu mimi ninanyamaza.
Tagare ina daraja nyingi sasa hivi.
Na sitaki kujipiga kifua kwa sababu hata nimekuambia hata hizo vitu zimefanywa, sio mimi nimefanya, ni gavana. Yeye ndiye amefanya. Lakini of course kushirikiana na mimi kwa sababu mimi napush vitu zangu. Hata hii mwaka nataka waniongezee daraja zingine. Ninataka Bugumbe Health Center ikuwe elevated, ikuwe sub county. Kama gavana ni ukweli anajali watu wa Bugumbe, Mabera sub county, Bugumbe sub county must be a sub county hospital before 2027. It is not a request. Yani hiyo si pembelezi. Nimesema kama watataka kura yetu. Yani gavana asijaribu kuja kuomba kura Bugumbe kama Bugumbe Health Center haijafanywa sub county. Hiyo tutaloko.
Hizo ndo tunasikia kwamba unapotishia hivyo kisha baadaye tena unalia kwamba maisha yako yako hatarini. Hauoni kama wewe ndio unawasha moto?
Nimetisha nini? Nini nimetisha hapo? Kusema ya kwamba sub county ya Bugumbe ipewe sub county, na kwa sababu workload yake ni kubwa kushinda hospitali zingine zenye zimepewa hata sub county.
Unaposema kwamba
Kwa sababu sisi kila sub county Migori County wako na hospitali ya sub, hapa Kuria wako na sub county hospital. Mbona Mabera isipewe? Kwani kuongea hiyo ni kutisha? Hiyo kutisha iko wapi hapo ndani? Na for your information, kwani nilichaguliwa kufanya nini? So mimi hata siogopi ya kwamba maisha yangu iko hatarini. Ile kitu huwa ninafanya ni kuinform the public. Wajue ya kwamba kuna watu wako na shida sana wakinisikiza nikiongea, huku nikiongea maneno ambayo nilichaguliwa kuongea. Unajua, ningekuwa ninaongea eti ninataka kupiga governor ama nataka kupiga deputy governor ama nimepiga sijui nani. Unajua ingekuwa tofauti. Nafaa kushikwa niende kotini. Lakini kama ninaongea kwamba sub county ya Mabera hospitali kuna hata ward hii sub county admins. Sijui kama unawajua. Sub county admin hapa Mabera tunataka mmoja. Mimi I'm on record nikiambia governor ya kwamba kuna hata huyu Julius. Sijui kama unajua huyu Julius ward admin wa Masaba. He's among the longest serving ward admins tuko nao. Na very loyal, very hardworking. But you see, kwa sababu ya hii ujinga yenye ninakwambia inafanywa fanywa hapa ya clan yenye haina maana, hawezi promote hata yeye. Ameshinda hapo tu tangu andikwa kazi, wanachukua vijana wengine wa miaka 20 wametoka tu university, wanakuja kumfanya anakuwa bosi wao hapa. Because reason, anatoka Mabera sub county. Mtu anafaa kuwa sub county admin hapa Kuria West haezi toka Mabera sub county sababu Mahiri amekataa. Lazima atoke kwenye Mahiri anataka. You see such kind of nonsense. Tukiongea unasema eti tunatisha. Tunatisha nani?
Wewe hapa sasa hivi kuna miongoni mwa watu wanakubaliana na wewe. Ikija wananchi lakini pia wanasiasa. Lakini pia kuna miongoni pia wananchi na pia wanasiasa ambao wanasema jamani, kiongozi Magwe afanye vizuri. Kwa sababu gani? Wanadai jamani, ukiangalia nafasi ambazo tunazotumikia ndani ya Migori County, hiyo tu ndo nafasi tulionayo kubwa. Na unapoamua kutimua huyo Mkuria mwenzako, inakuwa kama haukufikiria vizuri. Hauoni kama hilo litakuja kukuletea shida mbeleni?
Tunatimua Mahiri, tutaweka Moses. Unanielewa? Mahiri akitoka, Magwe ataingia. Ama Mahiri akitoka, Mwita ataingia. Ama Mahiri akitoka, Chacha ataingia. Huyo bado ataingia, atakuwa Mkuria. Kwani Mkuria ni Mahiri tu? Kama Mahiri ndiye tulipea ameshindwa kutetea interest zetu, kwa nini akae hapo?
Na unahisi kwamba huyo naibu ni nyinyi ndio mtamweka ama ni governor ndiye atamteua?
Sheria iko very clear. It is the responsibility of the governor to appoint the deputy governor. It is the responsibility of the county assembly to approve the same.
Ambapo ameappoint huyo tayari anayetumika naye.
Lakini sheria inatupea mamlaka ya kumtoa kama ameshindwa na kazi yake.
Mtazamaji, tukiwa tunamalizia, labda neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ningependa kuambia hivi watu wa Tagare, watu wa Mabera sub county, wa Kuria kwa ujumla na watu wa Migori, ya kwamba sisi kazi yetu tutaifanya bila kuogopa, bila mapendeleo na bila kutishwa na yeyote. Hayo ndio majukumu tuliopewa kuyafanya. Na saa hizi tunasikiza watu wenye wanaongea, hata mimi nasikiza, hata hii maneno ya Mahiri ninasikiza. Na nimesema niko tayari kukutana hata na Mahiri. Kwa sababu ya kutaka kumsikiza one on one, kwa sababu sijai kutana naye tangu nianze kuongea haya maneno. Labda kuna maneno mengine anaweza niambia yenye itanisaidia kufanya hii kazi yangu vizuri zaidi kushinda venye ninaifanya kwa sasa. So kama ako willing na ako available, ambia yeye mi niko, mi sina shida. Lakini maneno ya kuhakikisha ya kwamba sisi kama watu wa Kuria, watu wa Mabera sub county, watu wa Tagare tunapata haki yetu, hiyo tutabaki hapo leo na milele. Amina. Hatutoki, hatupanduki. Iwapo assessment yetu hii tunafanya ya review itaonyesha kwamba Gavana Ochilo ametusaidia kuachieve 80% ya vitu tulitaka, hatuna budi kurudisha yeye kwa kiti. Lakini kama itaibainika ya kwamba hakuna amefanya 30%, tutasema ameperform below average. Na mtu akiperform below average unafanya nini?
Unamshusha.
Anafaa kurudia darasa. Na hapa kwa siasa kurudia darasa ni kwenda nyumbani.
Ni kwenda nyumbani.
Mikono iko kwake. Yeye ndiye anafaa kuamua. Yeye ndiye ataamua kama anataka kurudia darasa ama anataka kuendelea na kazi. Sio kazi yetu sisi. Na kuna wengine wanatutisha. Unajua pia hii pia lazima niiweke. Kuna wengine wanatutisha, mara watatupiga, mara hutaingia assembly. Nataka kuiweka wazi. Mimi nimechaguliwa kwenda assembly kufanya kazi yangu. Na huko sikupendi kufanya vita. Na mtu asiaifikiria anaweza tisha mimi kuenda assembly. Assembly nitaenda. Na ile siku ataguza mimi huko eti siwezi ingia kufanya kazi nilichaguliwa kufanya. Unaona wao wanaruhusiwa kukuja hapa kwetu kutufanyia yenye tuliwachagua kufanya. Wakitunyima kufanya kazi yetu, responsibility kwenye tunafaa kufanya, hata sisi tutanyima wao kukuja hapa kufanya yaliyo wanafaa kufanya. It is tit for tat. It is so simple. Asi mtu asiaifikiria kwa ndoto yake eti atanizuia kwenda Migori County Assembly kufanya kazi nilichaguliwa na watu kutoka Tagare kwenda kufanya, alafu yeye ajilete hapo. So kama ni mipaka basi, kama wanataka kila mtu, kama hiyo inaweza tusaidia hata tupate kaunti yetu kama Kuria, so be it. Lakini hakuna mtu atazuia sisi kwenda kufanya yenye tumechaguliwa kwenda kufanya Migori, alafu afikirie yeye atapata nafasi ya kuja kutembea tembea humu. Hiyo haitakuwa bwana. Hiyo haiwezi kubalika. Hata hakuna mwananchi anaweza kubali hiyo mchezo. Alafu hii kiti ya governor, unajua pia is not a preserve. Eti kila siku lazima Mkuria akuwe tu deputy governor. Nataka kuchallenge watu wetu ya kwamba waamuke, wajue ya kwamba hii kiti pia sisi tunaweza beba. We can also be governors. We are equal to the task. We can even make very good governors for information. So hii maneno ya kututisha tisha hapa hii watu waache bwana. Hii sisi tuko hapa kufanya kazi na tunafanya kazi yenye tumepewa na wananchi na tutaifanya leo, kesho, zile siku Mungu ametupea uhai kuwa hapa tutaifanya bila kuogopa na bila kupembeleza mtu, na hatuna mipango ya by the way, hatuna mpango ya kupembeleza mtu hapa mbele. Kupembelezana iliisha. Kila mtu ako na majukumu yake, kila mtu afanye kazi yake, na tutahakikisha ya kwamba tunadelivia wananchi yale yenye wametutaka tufanye. Na yule mwenye ata cross hiyo line, unajua wananchi ndiye kusema. Ama hujui hivyo?
Nasikia wananchi ndio kusema
Wananchi ndiye kusema. Nao wananchi ndio tuna engage. 2027 inakuja. Alafu tutapatana kwa uwanja. Na hiyo siku mbivu na mbichi itafanya nini?
itachimbika.
Itajulikana.
Asante sana mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7. Ikiwa tumeweza kukamilisha dawati la siasa kwa siku ya leo, lakini pia tunakujulisha kwamba matukio haya yataendelea kupatikana kadri kutazidi kukucha, maana mheshimiwa amesema jamani, naeka motion pale ya kumpeleka naibu nyumbani. Lakini je, swali ni kwamba Atampeleka naibu wa gavana pamoja na gavana ama atampeleka naibu wa gavana peke yake nyumbani? Basi mimi na wewe letu ni la kutazama.